Karibu Tuzo Online.
Yaani mechi alionyesha JKT na Pamba kwenye kiwango chake sisi tunamjua Budo ile 7% kwenye 100.
Nani atafaidika zaidi kwa mchezo kurudi KMC, uwanja wa KMC, kati ya nyinyi na KMC?
KMC atafaidika. Kwani mapato anachukua nani?
Yeah. KMC atafaidika.
Mapato anachukua nani?
Timu mwenyeji.
Sasa kwa nini asifaidika? Anafaidika. Hey. Unaweza ukasema Budo, hebu vua kinyago tuone uso wako.
Huku awe Budo, huku awe Mpanzu.
Nakwambiaje, unaweza ukamwambia Budo avue kinyago kile tuone uso wake. Kwa nini kufungwa na Simba ndio utashuka daraja? Kuna point utapoteza ndio zitakushusha daraja.
Sio za Simba.
Yeah.
Michezo 19 bila kupoteza, wanaendeleza unbeaten. Kushinda michezo 17, miwili wametoka sare. Mnyama anaendelea kutafuna vipolo vyake. Katika vipolo vinne, vitatu tayari amevitafuna, na mechi zote amecheza katika jiji la Dar es Salaam. Jana Pamba Jiji akiwa kwenye hali ngumu kweli kweli, na anapewa kipigo kizito cha mabao 5-1. Na of course mimi na ndugu yangu Makochali hatujapiga story kitambo kidogo. Leo tupige story mambo ya kasi, mambo ya jana Pamba. Kwema Miraji?
Kama kawa na Makochali.
Uzima upo?
Alhamdulillah.
Siku hizi afya imo.
Mimi kitambo namshukuru Mungu ananijalia afya njema, ananijalia na pumzi yake, ni jambo la kushukuru mzee wangu.
Hongera kwa finali.
Ongea sote, kwani wewe sio Mtanzania?
Achana na Utanzania, hongera wewe mnyama.
Ha?
Achana na Utanzania kwangu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wewe ushawahi kumuona shabiki wa Barcelona apongeze Real Madrid kwa kufika finali wewe?
Anaweza siwapongeze Madrid lakini akaipongeza nchi yake kupitia chama chake cha soka. Kwa sababu haya mashindano ya kimataifa, si ndio? Jezi zinakuwa zina nembo ya kuonesha hii timu inatoka nchi gani? Si ndio? Sasa wewe chekelea ile nembo tu basi. Matokeo yaache.
Maisha yaendelee.
Chekelea ile nembo tu kimataifa imevaliwa, hii ni bendera ya taifa. Si unaelewa, hii timu inatoka Tanzania. Wewe chekelea hivyo tu basi. Hayo mengine tuachie wenyewe.
Mna roho mbaya?
Ipi?
Mnajua hali ya Pamba, lakini jana mlichokifanya
Unajua subiri nikwambie kitu kimoja, subiri nikwambie kitu kimoja Tuzo. Sisi hivi tunaangalia pointi 3. Timu ikicheza vibaya tunaongea. Mimi nimeongea timu imecheza vibaya na Mashujaa. Naona na nimewalaumu sana kina Awesu Awesu, kwa nini wameshindwa kuonesha kitu mbele ya Mashujaa. Lakini tumepata pointi 3. Si unanielewa?
pengine ndo kipolo kigumu zaidi.
Tumeenda kucheza na JKT. Timu imecheza vizuri, imepambana. Kuna baadhi ya wachezaji wamepewa nafasi wakina Budo. Mimi sikutegemea Budo angeweza kucheza kwenye kiwango kama kile kwa kitu ambacho kilichomkuta Budo na njia anayopita Budo hapa katikati. Sikutegemea. Lakini si huyo Budo anakuja vizuri.
Mmoja wa wachezaji ambao umewazungumza mara nyingi sana kusema yule fundi, lakini najua kinachomkuta
Sina naelewa. Sijui naelewa. Kwa hiyo mimi napenda timu kwanza ipate matokeo. Hayo mengine tutaongelea kwa sababu ndio mchezo wa mpira. Timu ikicheza vibaya utaiongelea, timu ikicheza vizuri utaiongelea, timu ikifungwa utaongelea, ikisuluhu utaongelea, ikishinda utaongelea. Ndio mchezo wenyewe unahitaji hivyo. Sijui unaelewa. Kwa hiyo sisi kumpiga Pamba chuma 5, umeona tumeenda kutimiza mahitaji yetu sisi. Sisi mahitaji yetu sasa hivi kila mchezo kupata pointi 3 katika ligi ya NBC. CRDB ule ni mtoano. Maana unatakiwa kupita tu kwa njia yoyote upite.
kwa penalti, kwa ushindi wa kawaida.
Lakini ligi ya NBC tunahitaji pointi 3. Iwe 3-2, iwe 4-5, iwe 1-0, tunahitaji pointi 3. Hayo mengine tutaongelea.
Haijalishi hizo pointi tatu mnazipataje.
Hayo mengine tutaongelea. Hayo mengine umeona tunawachia wanaojua zaidi. Ila yetu sisi tutaongea kama sisi.
Na kwenye vipolo ndo tumeshuhudia pengine kwenye ligi mara ya kwanza dakika zinaongezwa nyingi sana. Jana mnyama ameshashinda goli 5, watu wanashangaa dakika 7. Watu walizoea labda mkiwa mnatafuta goli ndo zinaongezwa zile.
Mpira jana hujasimama. Yaani unajua hizi timu zenye daraja la kati ukiziwahi kuzifunga hakuna mtu anayeumia kuchelewesha dakika 5. Na hakuna kipa anayochelewesha mpira. Ukiziwahi kuzifunga, chelewa kuzifunga, ushamba mwingi sana utauona.
Sio, unanielewa? Sisi tumecheza na JKT. Walikuwa na kanyaga, lakini tunaona boli lilikuwa linatembea. Umeona? Boli lilikuwa linatembea. Target yao kipindi cha kwanza tuende goli moja. Umeona? Umeona? Yaani sisi tumepata goli moja, lakini target ya JKT tusiende na goli moja. Mechi iende suluhu, alafu kipindi cha pili waje na target nyingine. Tumewawahi, tumewaharibia mipango yao. Angalia kipindi cha pili JKT walivyorudi. Tofauti na kipindi cha kwanza. Kwanza alafu walipunguza. Umeona? Pili utimamu ulikuwepo. Umeona? Tatu walifunguka sana. Ndio maana ukakuta sisi tulitengeneza nafasi nyingi kuliko wao kipindi cha pili. Waliamua sasa kupishana na sisi. Umeona? Budo akanajua anafanya anavyotaka yeye. Kwa hiyo hata Pamba jana plani yao haikuwa mzuri. Haiwezekani unaenda kupishana na Simba afu hauna wachezaji waliokuwa timamu wa kupishana na Simba. Umeona? Bora ukae nyuma ucheze kwa nidhamu. Ungeweza kupunguza wingi wa magoli. Kwa sababu kukufunga sisi tutakufunga tu. Tunapohitaji pointi tatu, sisi tutakufunga tu baba.
Pointi 3 zinatakiwa.
Tutakufunga tu. Kivyo vyote unavyotaka tutakufunga. Boli litembee tutakufunga, kwa kugongana tutakufunga. Yaani vyovyote sisi tutakufunga.
Kwa dakika nyingi utafungwa.
Sasa wewe tuzo.
Kwa penalti utafungwa.
Yaani wewe ucheleweshe makusudi dakika, refa akiongoza dakika na makamisa huko nje useme unaonewa. Umeona marefa wetu wengi wanaochezesha ligi yetu ya NBC, matukio mengi yanayotokea ya utata wanakuwepo hawapo kwenye maeneo ya tukio. Angalia Simba tulivyocheza na Namungo. Umeona ile kadi nyekundu, refa kuwepo eneo la tukio. Hakuwepo lile eneo la tukio. Tukajiuliza sana kadi imetokaje ile? Lakini hatua mwisho kweli tukaujua kadi ilifutwa. Tushasoma. Kwa hiyo hata ile Arajiga mechi ya Azam asingekuwepo eneo la tukio. Angekuwepo nje ya tukio, Arajiga yule angeweka penalti. Alafu baadaye angeenda kucheki marudio. Angeona Azam nimewakosea. Kwa hiyo sisi marefa wetu wengi, umeona, wanachezesha kwa mazoea.
Nimeteleza.
Ushanielewa? Wanachezesha kwa mazoea, wanakopa hawapo maeneo ya matukio. Umeona? Kwa hiyo Pamba kipigo alichokipata kimestahili. Hauwezi ukapishana na Simba alafu hauna wachezaji wenye quality wanaofanana na Simba. Sasa kinachowahukumu Pamba, wao wenyewe wanakijua, wasimtafute mchawi. Wewe kama mzazi, umeona, au kiongozi uliokuwa bora, usipende kuwagawa watu. Wewe kama nyumbani kwako unakaa na familia na watoto wa ndugu yako, umeona, au watoto wa ndugu wa mke wako, si ndio watoto wako? Basi hakikisha unapoweka chakula wale pamoja na watoto wako, kama uwali maharage, kama ugali maharage. Usipende kuzigawa sahani. Kama bwana Abduli atakula nyama, umeona, Mariamu atakula maharage. Hilo unalitengeneza bomu. Pamba lile bomu lile linawasumbua sasa hivi, wamelitengeneza wenyewe. Wewe uwezekani uwe kiongozi wa juu unaenda kuigawa Pamba kwa baadhi ya michezo. Hiyo ni hatari. Pamba inaongozwa na mashabiki wa Simba na wa Yanga, wale viongozi wa juu. Pamba mashabiki wao ni wa Simba ni wa Yanga. Sasa unapowaweka pamoja, usipende kuchagua michezo. Wakija Yanga wape mchezo mgumu, wakija Simba wape mchezo mgumu, wakija Azam wape mchezo mgumu. Lakini ukibagua hatari yake ni kubwa. Tumeona Mbeya City imeshuka kwa staili kama hii inayokuta Pamba. Kwa hiyo Pamba wamsimtafute mchawi. Wachawi viongozi wao wenyewe Pamba. Wameenda kuigawa Pamba.
Na kuna kauli niliwahi kusikia kutoka kwa viongozi kwamba wao walipeana majukumu, linapokuja swala la Simba wale wa Yanga kaa pembeni.
Sasa hiyo ndio hatari. Hiyo ndio hatari, hiyo ndio hatari. Kwa sababu mimi naokaa pembeni, hujue kabisa timu yangu ilikuja ilipata mazingira magumu. Umeona, wewe ndio mwenye nguvu ujue. Ushanielewa? Sasa wewe unakaa pembeni katika mchezo huu ambao unatakiwa itumike nguvu yako. Si ndio? Usione kama mimi nimekunjua, mimi nitakunja. Sasa kwenye kukunja kwangu mimi naweza nikafanya kwa kukomoa. Siwezi kukunja kwa mechi moja, naweza nikakunja kwa mechi tano. Ndio kile kinacho
Okay, kwamba nilikaa pembeni mimi ukanipa mechi ngumu, wewe mimi nilikupa mechi angalau angalau timu yako imepata nafuu.
angalau
Kwa hiyo mimi nakuja na kwenye mechi zingine za kawaida.
nakuja sasa kwenye mechi zingine za kawaida ndo nakanyagia. Ndo kile kinachokuta Pamba. Unapokuwa kiongozi aiza nyumbani umeona, au sehemu yoyote. Usipende kubagua kwa mapenzi yako wewe, hiyo ni hatari. Ndio maana nikakwambia hata watoto unapowalea, hata kama unawalea watoto wa ndugu yako, usipende kubagua chakula pamoja na watoto wako. Eka pamoja wale, watapendana na vile vile utakuwa kiongozi bora, kwa sababu unawaonesha tukipata tunakula hivi, tukikosa tunakula hivi. Watoto wanakuwa huku wakiwa wanajua, umeona, kama kuna hali ngumu, umeona, alafu vile vile kuna kipindi hakuna hali ngumu. Watoto wanakuwa naelewa mazingira yote, baba hapa anacho, baba hapa ana. Wanakuwa kwenye misingi sahihi. Sasa Pamba hawajapewa iko kitu. Umeona, Pamba wale pale viongozi wao wa juu ndio wanaigawa Pamba. Sasa hujui hao wa chini wanachuki kiasi gani? Wewe uwezekane mchezo huu ulete bato. Alafu mchezo huu unasema eti wewe 1 2 3. Sasa huyu huwezi ukajua kakunja kwenye mechi ngapi. Na unatujua sisi tukikunja sisi tunafanya na vitendo. Ndio kinachowakuta Pamba. Mimi nimeshuhudia Mbeya City iliyokuwa bora kabisa. Mbeya City ya Mwambusi, ya Deus Kaseke, umeona, Peter Mwalyanzi. Umeona, nimeishuhudia. Sio na Mbeya City iliyokuwa bora kwenye viongozi mpaka wachezaji. Kila mchezo ulikopo ukija nyumbani au ukienda ugenini, watu hawaweki tofauti za timu. Watu wanaweka timu hii ni Mbeya City inahitaji ipate pointi 3. Sijui unanielewa? Pamba ni kubwa, Pamba ni timu kongwe. Wanatakiwa viongozi wa sasa hivi wajifunze kwa wale viongozi walioipandisha ligi kuu kutoka ligi daraja ya kwanza. Hawakuigawa Pamba. Hawakuigawa Pamba. Unamkumbuka yule kiongozi aliondoka Pamba akapelekwa sehemu nyingine. Umeona, si unajua harakati zetu hizi, harakati za kiserikali hizi. Akapelekwa sehemu nyingine. Yule hakuigawa Pamba. Kwani sio mshabiki wa timu fulani yule? Lakini alichukua Pamba akaiweka juu, akaiweka mazingira mazuri. Huyo aliyekuja ndo anaenda kuiharibu Pamba. Ile pale Pamba sasa hivi inapambana kwenda kucheza playoff.
Hauioni kitoboa.
Lolote linaweza likatokea. Wanaweza wakatoboa, wanaweza sitoboe, lakini hali ngumu ya Pamba wanaisababisha viongozi wao. Wanawagawa mashabiki, wanawagawa baadhi ya viongozi. Ndio kile kilichowakuta. Pamba kupigwa goli 5 na Simba, sio kusema Simba kamuotea Pamba. Pamba ipo ovyo.
Alama 27 kwenye michezo 27.
Pamba ipo ovyo, maana yake kwenye michezo 27 kila mchezo kachukua pointi 1. Kwa Pamba ni hatari. Wewe uwezekani huku unaweka furushi, huku uweke furushi. Hiyo ni hatari. Mbeya City mimi nimeiona kila mchezo walikuwa naikewa hela. Simba kaingia kapata hali ngumu. Suluhu Mbeya City ya Mwambusi pale. Yanga hali ngumu, Azam hali ngumu. Pale Mbeya.
Sasa mtu anapata tabu kwa Mbeya City na amerudi.
Ile ya Mwambusi. Lakini angalia sasa hivi Pamba wanachagua mchezo wa kucheza. Aingie mnyama, aingie Azam. Lakini kwengine fresh tu. Kwa nini timu siigawe? Ujue kabisa viongozi ndio mashabiki wa Simba na wa Yanga. Na unajua hizi timu. Si umeona mambo yaliyotokea bungeni yale? Unaweza ukajiuliza huyu msomi, haya matimu achana nayo wewe.
Vya bungeni umevisikia Miraji?
Wewe viacha kama vilivyo baba. Tusitafute mengine makubwa, yaache tu. Ya bungeni yaache mzee wangu.
Hautaki kabisa kuya.
Yale yaache. Kuna watu watayaongelea yale ya bungeni. Ila mimi na wewe tuzo tuyaache.
Kama yalivyo.
Tuyaache.
Serikali baki serikali, mpira ubaki mpira.
Tuyaache tu. Yale ya bungeni tuyaache tu kama yalivyo. Tuyaache, lakini unaona kabisa kama mpira, unaona wa Simba na Yanga una mapenzi ya kipekee kabisa. Hayo mapenzi ukienda kuyaleta, umeona, kwa timu ambayo ina malengo ya kufika sehemu fulani, kuna watu lazima utawagawa. Unatakiwa usimame sehemu hii moja.
Uonekane upo katikati, baada ya hapo umemaliza majukumu yako.
Upo katikati. Kwani mapenzi yako na timu fulani yatafutika? Haiwezi kufutika. Ndio maana mimi nampenda sana kiongozi anayeongoza Namungo, kiongozi top wa juu wa Namungo. Hagawi yeye mashabiki wa Namungo, hagawi viongozi wa Namungo. Watu wanajiandaa kucheza na huyu, wanajiandaa kucheza na huyu. Tukipoteza poa, tukishinda poa. Lakini ukuti sijui imekuwa hivi, imekuwa hivi, hawapo hivyo.
Sijui mechi kae pembeni.
Hapana, hapana, hapana. Kama watafungwa kwa sababu nyingine kabisa. Lakini sio kiongozi eti kwa sababu kakaa pembeni. Hiyo ni hatari. Ndio maana unaikuta ile pale Pamba. Wewe unataka kuniambia pointi 3 za Simba ndio zinaweza kuzishusha Pamba, kuishusha Pamba? Pamba akapoteza pointi ngapi kabla hajakutana na Simba?
Nyingi.
Toa pointi 6 za Simba, toa pointi 6 za Yanga, toa pointi 6 za Azam. Hizi timu zingine zilobaki Pamba haiwezi kuchukua pointi 3 3. Sasa lakini huku kwingine unachukuaje? Basi hakikisha huku kwenye mapenzi mimi na wewe tuoneshe kama sisi Pamba, basi huku utachukua. Lakini kama hukujaonesha we Pamba, huku chukui. Ndio kinachowakuta Pamba.
Vipolo vitatu ambavyo mmecheza Miraji, kuna wachezaji ambao pengine imekuwa surprise zaidi. Jana Leonel Ateba anafunga moja ya magoli mazuri sana.
Ndio.
Pengine alikuwa kwenye kiwango bora jana Ateba, au goli ndo limemfanya watu wamesahau vingine alivyofanya kwenye mchezo.
Ateba ana shida kubwa sana. Ana shida kubwa sana. Yaani naweza kusema hajui Simba si tunahitaji nini. Na hajui yeye kilichomleta Simba ni nini. Tunakubali ana goli nyingi kwa sababu mtu anaongoza Jean Charles Ahoua ana goli 15, anafuata Mzinze goli 13, Ateba kama sio 13 au 12.
Yeye ni 12 na du.
12 Shanelewa, maana yake hakupishana sana na hao waliokopo juu. Lakini anatakiwa ajue Ateba aliletwa mbadala baada ya kumuona Mukwala atoshelezi, akaletwa yeye. Maana yake yeye atakiwa awe mkali zaidi ya Mukwala. Lakini angalia Ateba kafunga magoli mazuri sana. Goli la kwanza kaenda kuonesha, umeona hatari ya striker ipo wapi, maana yake ya kutoka ndani ya eneo, kanusa kafunga. Goli la pili umeona alichokifanya Ateba, kachekecha kaingia ndani kafunga. Sisi ndo tunahitaji kile kitu, sisi ndo tunakihitaji.
Kihitaji
So unapata nafasi zaidi ya 8, unaenda kutumia nafasi 2, hiyo ni hatari. Ushanelewa? Sisi tuna shida ya ufungaji. Unatakiwa utuoneshe kama shida imeisha. Umeona? Kama alivyoenda kutuonesha nani? Mpanzu. Tumemuleta sisi Budo, kachemka. Sio matarajio yetu sisi yale kwa Budo kuja kujitafuta. Budo sisi tumemuona. Tena tujamuona kwenye ligi ya ndani, tumemuona kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa nini unashindwa kucheza hata ligi ya ndani? Tumemleta Mpanzu. Mpanzu kaenda kutuonesha kama mimi ni mbadala sahihi wa Budo. Kwa hiyo hata Ateba alitakiwa katuoneshe ni mbadala sahihi kwa Mukwala. Sijui unanielewa? Mimi nimeshangilia goli zote alizofunga. Umeona? Lakini bado ana mapungufu mengi Ateba. Na mapungufu mengi unayaona ni ya makusudi tu.
sio ya kwamba hawezi.
Sio kama hawezi, ni ya makusudi tu. Hajitumi, anachukulia poa.
Budo amekuwa lulu sana kwenye hivi vipolo viwili. JKT jana dhidi ya Pamba,
Kuna watu nje ya uwanja wanafanya kazi sana Budo arudi kwenye kiwango chake.
sio juhudi zake.
Yaani yeye mwenyewe juhudi zake, na kuna watu wanampambania nje. Manake yeye alienda kuongea ukweli, jamani mimi kichwa kinaniuma. Msinione tu hivi natembea nafanya kazi, kichwa kinaniuma. Kwa hiyo watu wameenda kumtafutia dawa ya kichwa.
Sasa bwana da kichwa unatibiwa hivi
Lakini kipindi hiko unavyosema kichwa kinakuuma, tunaona kabisa unapambana. Kweli huyu tunatakiwa tumpe dawa ili aendelee kuwa zaidi. Sio kichwa kinakuuma upo kitandani, kichwa kinakuuma umetoka nje. Ndio Budo. Budo kaenda kuelezea shida zake na sisi tunazijua, lakini mwenyewe anaonesha kweli ana shida. Ndio maana Budo watu wanapambana sana. Sio kile kiwango alichokionesha mechi ya JKT na mechi ya Pamba, sio kiwango sisi tunayemjua Budo, sio kiwango chake.
na pale bado
Yaani kile kiwango katika 100% ndio kwanza na 7% hiyo.
katika kiwango chake chenyewe.
Yaani mechi alionyesha JKT na Pamba kwenye kiwango chake sisi tunamjua Budo ile 7% kwenye 100.
Mapambano yakikamilika huku nje wanaompambania,
Hey. Unaweza ukasema Budo hebu vua kinyago tuone uso wako.
huku awe Budo huku awe Mpanzu,
Nakwambiaje, unaweza ukamwambia Budo avue kinyago kile tuone uso wake.
kama haiwezekani
Unaweza kana wewe ukaona sura nyingine tofauti na hii tunaiona sisi. Yule yaani yule akifanikiwa kwenda hata 37% tu.
ya kiwango chake.
Akiwa kwenye utimamu hata 37 tu.
Kwanza muangalie Budo sasa hivi. Maona akishika mpira timu inaenda spidi. Angalia Budo anavyosaidia kwenye kukaba, angalia ile mechi na JKT, angalia mechi na Pamba. Anavurudi chini kwenda kuisaidia timu kwenye kukaba na anakaba kwenye kiwango kilichokuwa bora. Alafu angalia Budo akishika mpira, timu inaondoka spidi. Ana back pass.
Anaangalia mbele.
Ana back pass ye mbele, timu inaondoka spidi. Lakini kuna vitu fulani hivi maona anatakiwa viweke sawa. Ye mwenyewe aongeze juhudi na watu huko wanaongoza juhudi. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kabla ligi haijaisha Budo atarudi kwenye kiwango chake.
KMC alibadilisha uwanja. Lakini baadaye Simba wakaenda wakamuomba akarudisha.
Kwa faida ya taifa. Kwa faida ya taifa. KMC anajua faida ya taifa.
Kuna watu hawajui
Watu wamempelekea programu ya kwenda kulipambania taifa. Bwana, ratiba yetu sisi hii hapa utatubana hivi. Akasema basi sawa, njoni tupishane hapa hapa.
kwenye uwanja wa nyumbani.
Njoni tuoneshane ukubwa hapa hapa. Mimi nimependa sana kitu alichokifanya KMC. Kafanya kitu kikubwa kwa faida ya taifa. Umeona? Muda utaongea, ubora utaongea. Jumapili uwanja unaruhusu. Sio, unanielewa? Kitu alichokifanya KMC tunashukuru kwa sababu alikuwa na haki. Umeona, sisi tulikuwa tuna haki ya kuukataa ule mchezo kwenda Tabora. Lakini kaangalia maslahi mapana ya taifa.
Wangeamua kukaza pia. Uzalendo kwanza.
Ya pointi tatu hizi za NBC, umeona? Tutaendeleana kuoneshana ukubwa, ila kuna faida zaidi. Njoo hapa hapa tuoneshane ukubwa.
Nani atafaidika zaidi kwa mchezo kurudi KMC, uwanja wa KMC, kati ya nyinyi na KMC?
KMC atafaidika. Kwani mapato anachukua nani?
Yeah. KMC atafaidika.
Mapato anachukua nani?
Timu mwenyeji.
Sasa kwa nini asifaidika? Anafaidika. Anafaidika. Kwa nini kufungwa na Simba ndio utashuka daraja? Kuna point utapoteza ndio zitakushusha daraja.
Sio za Simba.
Ya, mimi kama ningekuwa naongoza hizi timu, mimi hesabu yangu sana nisingepiga kwa ama Giant. Kwa sababu hao wakitaka pointi tatu kivyovyote wanapata. Wakitaka kukudhulumu watakudhulumu, wakitaka haki watapata, yani kivyovyote. Mimi nisingepiga, yani hii itokee tu, lakini mimi nisingepiga sana mahesabu yangu katika hizi timu za magiant.
Sema umepata
Yaani Azam, Yanga, Simba ningepiga mahesabu nishapoteza hizo pointi. 6 6 6 18 nishapoteza. Ila hawa wenzangu hawa, wewe.
wenzako
Hao mimi ningekufa nao. Ningekufa nao, yani ningetengeneza miundombinu. Kwanza ingekuwa mwiko uwanja nyumbani hizi timu za level yangu kupata hata pointi moja. Yaani ningetafuta ule ukubwa unaotumia Simba na Yanga. Umeona? Wa kutafuta pointi kwa njia yoyote.
kwenye uwanja
Kwenye uwanja nyumbani, na mimi ningetafuta ule ukubwa. Kama aliweza Mbeya City, mimi nashindwaje? Nashindwa vipi? Mbeya City ipo kwenye ubora, niambie timu gani iliyopata pointi tatu kipindi kile Mbeya, ukiondoa Simba na Yanga na Azam, nani alipata pointi tatu pale?
ngumu.
Sasa na mimi ningetafuta ule ule ubora. Hawa wakubwa hawa ningeweka tu cha ziada. Nisingewapigia mahesabu wala nisingetumia nguvu kubwa kama watu wanaotumia sasa hivi. Mimi nguvu kubwa ningetumia kwa hawa hawa level yangu hawa. Kuna matajiri wangapi hawa? Ningekaa chini na matajiri yote. Kila mchezo na hizi timu za kawaida kuna milioni 10.
Pigeni hao.
Pigeni. Kwani Simba ukimfunga, Mtibwa ukimfunga pointi ngapi? Si zile zile tatu. Hawa hawa tatu.
Na malizana pointi zako za kubaki kwenye ligi, tukutane msimu ujao.
Tukutane msimu ujao.
Miraji, tumalize. Nyinyi mnapiga vipolo vyenu, Yanga anashinda mechi zake.
Ndio.
Kwa hiki ambacho kinaonekana kila mtu kushinda mechi zake, dabi itakuwepo kweli?
Kwenye swala la dabi kusema ukweli.
Maana watu wanatafuta ubingwa kwenye dabi.
Yaani kusema ukweli kwenye swala la dabi sisi tunasubiri majibu tu. Kwa sababu Yanga wanatafuta haki yao. Maona sisi haki yetu tushapata.
Kwani mlirudishiwa ripoti?
Nani sisi?
Kusema maana mlisema sisi tunataka wale waliowazuia wale wahukumiwe.
Sisi
Sijaona sehemu ambao wamehukumiwa waliowazuia.
Nisikilize, hivyo vitu vyote unavyokwenda wewe, lakini kichwa cha habari sisi tulitaka ule mchezo tusicheze kwa sababu ya usaki usalama, hatukupata haki yetu. Sawa, hivyo vingine ni vya ziada, navyo tutasubiri majibu yake. Kwa hiyo sisi tunasubiri jibu lolote. Yanga wanatafuta haki yao, acha watafute haki yao. Umeona?
Na dabi hii mtaenda kufanya mazoezi.
Tuzo nashindwa hata kunielewa. Sisi haki yetu tushapata. Yanga anatafuta haki yake. Acha atafute haki yake. Ila nakwambia kitu kimoja Tuzo. Umeona hii hatuchezi tunacheza. Msimu ujao tutapata ligi bora sana.
Ya tuchezi tunacheza.
Kuna hali fulani ikifikia hapo.
Hapo hapo ni dabi ikichezwa au isipochezwa.
Kuna kitu kimoja tutakipata sana msimu ujao. Kitakuwa faida kwetu sisi wana Simba. Sisi wana Simba tutapata faida kupitia huu mgomo hatuchezi tunacheza.
Kwa hiyo nyinyi ndio mtafaidika.
Sio msimu huu, msimu ujao sisi tutapata faida.
Kwa hiyo msimamo wako kila mtu asimamie kwake.
Yanga sasa atafuta haki yake. Acha atafute haki yake. Kwani mtu kutafuta haki yake dhambi?
Sio dhambi.
Sasa acha atafute haki yake. Acha atafute haki yake.
Asikubali haki yake ipotee.
Akipata haki yake kuna kitu atakuwa katufunza. Umeona? Bodi ya ligi na TFF nao wanatafuta haki yao mbele ya Yanga. Wakipata haki yao kuna kitu vile vile watakuwa wametufunza. Kwa hiyo acha watafute haki yao. Yoyote ataipata haki hapa. Sisi Simba kuna faida tutapata msimu ujao.
Yoyote atakayepata haki, Simba watapata faida kwa msimu ujao. Asante sana, hii ni Tuzo Online, mimi ni Tuzo mtaalamu Makochali, tumemalizana naye hivyo.